Bismillahi rrahmani rrahim.
Bismillahi rrahmani rrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimna binuri lfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyubi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bilfahmi tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyub.
Tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya
Tunaendelea na kitabu chetu Ghaya
katika madhhabu Shafi'i, na sasa tumeingia katika mlango wa swala,
madhhabu Shafi'i, na sasa tumeingia katika mlango wa swala,
kitabu Ahkami Salati.
kitabu Ahkami Salati.
Kitabu hiki kitazungumzia hukumu za sala.
Kitabu hiki kitazungumzia hukumu za sala.
As-salatu al-mafrudatu, swala za faradhi, khamsun,
As-salatu al-mafrudatu, swala za faradhi khamsun,
ziko tano.
ziko tano.
Ad-duhuru, kwanza ni adhuhuri.
Adhuhuru, kwanza ni adhuhuri.
Wa awwal waqtiha zawalu
Wa awwal waqtiha zawalu
shams, wa awwal waqtiha, na wakati wake wa mwanzo hasa wa sala hii katika madhhabu Shafi ni kutokea ile wakati wa kupinduka jua, maanake
shams, wa awwal waqtiha, na wakati wake wa mwanzo hasa wa sala hii katika madhhabu Shafi ni kutokea ile wakati wa kupinduka jua, maanake
masaa 12 kugawa kwa mbili unapata masaa 6 asubuhi na masaa 7 ya awamu ya pili, masaa 6 ya awamu ya pili, 6 kwa 6 12.
masaa 12 kugawa kwa mbili unapata masaa 6 asubuhi na masaa 7 au masaa 6 ya awamu ya pili, 6 kwa 6 12.
Sasa ile awamu ya kwanza ya masaa 6 linapofika katikati pale kwenye saa 6
Sasa ile awamu ya kwanza ya masaa 6 linapofika katikati pale kwenye saa 6
na dakika 50 na kitu hivi linaingia, nataka kupindukia kwenye nusu ya pili, ipindukie tu kidogo tayari adhuhuri imeshaingia.
na dakika 50 na kitu hivi linaingia, nataka kupindukia kwenye nusu ya pili, ipindukie tu kidogo tayari adhuhuri imeshaingia.
Wa akhiruhu, na mwisho mwa wakati wa swala hii, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, ni pale kinapokuwa kivuli cha kila kitu kinafanana na kitu chenyewe.
Wa akhiruhu, na mwisho wakati wa swala hii, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, ni pale kinapokuwa kivuli cha kila kitu kinafanana na kitu chenyewe.
Wakati huu ulikuwa hamna habari za saa sijui hivi.
Wakati huu ulikuwa hamna habari za saa sijui hivi.
Sasa ikitumika kanuni hizi kwamba jua likisha kuwa liko katikati, likipinduka kidogo tu likaingia kwenye nusu ya pili ya mchana, basi
Sasa ikitumika kanuni hizi kwamba jua likisha kuwa liko katikati, likipinduka kidogo tu likaingia kwenye nusu ya pili ya mchana, basi
adhuhuri ishaingia.
adhuhuri ishaingia.
Sasa itaendelea adhuhuri kila linavyozidi kwenda kuzidi kwenye nusu ya pili kuelekea jioni, kivuli nacho kinajitokeza upande wa kule likotokea jua.
Sasa itaendelea adhuhuri kila linavyozidi kwenda kuzidi kwenye nusu ya pili kuelekea jioni, kivuli nacho kinajitokeza upande wa kule kulikotokea jua.
Sasa kivuli ukikipima ni sawa sawa urefu wake na kitu chenyewe, hapo ndio mwisho wa adhuhuri.
Sasa kivuli ukikipima ni sawa sawa urefu wake na kitu chenyewe, hapo ndio mwisho wa adhuhuri.
Mfano kivuli ni futi 5 na mtu mwenyewe ni futi 5, au kijiti tulichokisimamisha hapo ni futi 5, au ukuta huo wa nyumba ni futi 10, labda futi 15 kwenda juu.
Mfano kivuli ni futi 5 na mtu mwenyewe ni futi 5, au kijiti kilichosimamisha hapo ni futi 5, au ukuta huo wa nyumba ni futi 10, labda futi 15 kwenda juu.
Ukipima kivuli cha kutoka pale mwanzo wa ukuta mpaka kwenye kivuli kule mwishoni, sawa sawa na kutoka juu ya bati mpaka chini ya ukuta ni futi 15 15.
Ukipima kivuli kutoka pale mwanzo wa ukuta mpaka kwenye kivuli kule mwishoni, sawa sawa na kutoka juu ya bati mpaka chini ya ukuta futi 15 15.
Basi hapo ndio mwisho wa swala ya dhuhuri.
Basi hapo ndio mwisho wa swala ya dhuhuri.
Baada dhilli zawal, baada ya kile kivuli
Baada dhilli zawal, baada ya kile kivuli cha
cha kupinduka jua, pale kivuli cha kupinduka jua pale kutokea pale
kupinduka jua, pale kivuli cha kupinduka jua pale kutokea pale
kuelekea adhuhuri mpaka kifanane na kivuli cha kila kitu, ndio na kitu chenyewe, ndio mwisho wa adhuhuri.
kuelekea adhuhuri kifanane na kivuli cha kitu, ndio na kitu chenyewe, ndio mwisho wa adhuhuri.
Na ikisha kuwa ndio mwisho wa adhuhuri, basi ndio mwanzo wa alasiri huo.
Na ikisha kuwa ndio mwisho wa adhuhuri, basi ndio mwanzo wa alasiri.
Wal asru, na swala ya alasiri, wa awwal waqtiha, na wakati wake wa mwanzo, aziyadatu ala dhilli almithli, ni kuongezeka katika
Wal asru, na swala ya alasiri, wa awwal waqtiha, na wakati wake wa mwanzo, ziyadatu ala dhilli almithli, kuongezeka katika
kile kivuli cha kufanana na kitu chenyewe.
kile kivuli cha kufanana na kitu chenyewe.
Kama kilikuwa futi 5 kwa 5, kivuli futi 5 na kile kitu chenyewe futi 5, kizidi sasa kile kivuli kiwe futi 6, kitu chenyewe ni futi 5.
Kama kilikuwa futi 5 kwa 5, kivuli futi 5 na kile chenyewe futi 5, kizidi sasa kile kivuli kitu chenyewe ni futi 5.
Hapo tayari alasiri imeshaingia.
Hapo tayari alasiri imeshaingia.
Wa akhiru, na mwisho wa alasiri fil ikhtiyari, katika wakati ikhtiyar, ila dhilli almithlain,
Wa akhiru, na mwisho wa alasiri fi ikhtiyari, katika wakati ikhtiyar, ila dhilli almithlain,
mpaka vinapokuwa kivuli
mpaka vinapokuwa kivuli
kimekuwa mara mbili ya kitu chenyewe.
kimekuwa mara mbili ya kitu chenyewe.
Kitu ni futi 5, kivuli futi 10.
Kitu ni futi 5, kivuli futi 10.
Hapa wakati ikhtiyari wa alasiri ndio mwisho wake.
Hapa ikhtiyari wa alasiri ndio mwisho wake.
Sasa ulobaki kuna wakati aljawaz, wa fil jawazi ila ghurubi shams.
Sasa ulobaki ni waktul jawaz, jawazi ila ghurubi shams, waktu jawaz katika salatu alasri nitokea hapo kinapokuwa mara mbili ya kitu chenyewe, kutokea hapo kuelekea kuzama jua, ndio waktu jawaz.
Ama wakati jawaz katika salati alasri ni tokea hapo kivuli kinapokuwa mara mbili ya kitu chenyewe, kutokea hapo kuelekea kuzama jua, huo ndio wakati jawaz. Swala hizi zina nyakati kama tatu.
Swala hizi zina nyakati kama tatu.
Kuna waktu alfadila, kuna waktu
Kuna waktu fadila, kuna waktu
Waqtu alfadila,
Waqtu alfadila,
waqtu ikhtiyar, waqtu
waqtu ikhtiyar, waqtu
almudayaq na waqtu aljawaz.
almudayaq na waqtu aljawaz.
Ziko kama nyakati kama hivyo.
Ziko kama nyakati kama hivi.
Walmaghribu, na wakati wa swala ya magharibi, waktuha, wakati wake, wahidun, ni mmoja tu, wa huwa ghurubu shamsi, ni kule kuzama jua tu, wa miqdari, na kiasi fulani cha kupita muda, ma yuadhinu, cha kiasi cha kuadhini mtu anaadhini, watawadhau, na mtu atawadhe, wayasturu al-aura, na avae nguo jisiri utupu, wayuqimu salata, na kuqimu sala, wayusalli khamsa rakaati, na aswali rakaa tano.
Walmaghribu, na wakati wa swala ya magharibi, waktuha, wakati wake, wahidun, ni mmoja, wa huwa ghurubu shamsi, ni kule kuzama jua tu, wa miqdari, na kiasi fulani cha kupita muda, ma yuadhinu, cha kiasi cha kuadhini mtu anaadhini, watawadha, mtu atawadhe, wayasturu al-aura, na avae nguo jisiri utupu, wayuqimu salata, na kuqimu sala, wayusalli khamsa rakaat, na aswali rakaa tano.
Kwa muda huu uliotumia kusoma adhana, kuvaa nguo, kutawadha, kukimu, kuswali rakaa tano, muda huu utaotumia huu tayari ndio wakati wa magharibi, nao tayari umekwisha.
Kwa muda huu uliotumia kusoma adhana, kuvaa nguo, kutawadha, kukimu, kuswali rakaa tano, muda huu utaotumia huu tayari ndio wakati wa magharibi, nao tayari umekwisha.
Wal isha, na wakati wa swala ya isha, wa awwal waqtiha, ni swala ya isha mwanzo wa wakati wake, ila idha ghaba ash-shafaqu al-ahmar, ni pale unapozama mawingu mekundu.
Wal-isha, na wakati wa swala ya isha, wa awwal waqtiha, ni swala ya isha mwanzo wa wakati wake, ila idha ghaba ash-shafaqu al-ahmar, pale unapozama mawingu mekundu.
Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa al-isha, fil ikhtiyar, katika wakati ikhtiyar, ila thuluthi al-laili, ni inapofika thuluthi ya usiku.
Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa al-isha, fil ikhtiyar, katika wakati ikhtiyar, ila thuluthi al-laili, ni inapofika thuluthi ya usiku.
Hapo ndo wakati ikhtiyar umeishia.
Hapa ndo wakati ikhtiyar umeishia.
Thuluthi al-lail ni usiku ugawe kwa tatu, masaa 12 gawa kwa tatu utapata ni saa 4, ndio wakati ikhtiyari wal isha unaishia hapo.
Thuluthi al-lail ni usiku ugawe kwa tatu, masaa 12 gawa kwa tatu utapata ni saa 4, ndio wakati unaishia hapo.
Wa fil jawaz, na katika wakati aljawaz, ila tuluu alfajr thani, wakati aljawaz wal isha, mpaka inapokuja kuchomoza alfajiri ya kweli ya pili, hapo tayari ndio wakati wa isha unaisha, saa 11 kasorobo huko ya asubuhi.
Fil jawaz, na katika wakati aljawaz, tuluu alfajr athani, wakati aljawaz wal isha, mpaka inapokuja kuchomoza alfajiri ya kweli ya pili, hapo tayari ndio wakati wa unaisha, saa 11 kasorobo huko ya asubuhi.
Wasubhu, na sala ya asubuhi, wa awwal waqtiha, wakati wake wa mwanzo, tuluu alfajiri, inapochomoza alfajiri athani ya pili.
Wasubhu, na sala ya asubuhi, wa awwal waqtiha, wakati wake wa mwanzo, tuluu alfajiri, inapochomoza alfajiri athani ya pili.
Wa akhiruhu, na wakati wa mwisho wa salati as-subh, fil ikhtiyar, katika wakati ikhtiyar, ila al-isfari, inapokuwa manjano.
Wa akhiruhu, na wakati wa mwisho wa salati as-subh, fil ikhtiyar, katika wakati ikhtiyar, ila al-isfari, kwa manjano.
Wa fil jawazi, na wakati jawaz, ila tului shamsi, mpaka jua linapochomoza jua.
Wa fil jawazi, na wakati jawaz, ila tului shamsi, mpaka jua linapochomoza na endapo utaposwali tayari wakati jawazi utakuwa umepata hiyo sala, lakini fadhila zake hazilingani na wakati ikhtiyar wala wakati alfadila.
Na endapo utaposwali tayari katika wakati aljawazi utakuwa umepata hiyo sala, lakini fadhila zake hazilingani na wakati ikhtiyar wala wakati alfadila. Sasa baada ya kueleza haya masala ya swala za faradhi na nyakati zake kwa madhhabu Shafi kwa kitabu chetu Matnul Ghaya, sasa tunarudi kueleza
Sasa baada ya kueleza haya masala ya swala za faradhi na nyakati zake kwa madhhabu Shafi Matnul Ghaya, sasa tunarudi kueleza
pahala walikohtalifiana wanazuoni wetu.
pahala walikohtalifiana wanazuoni wetu.
Anasema ahkamu, anasema kitabu Ahkami Salah, kitabu hiki kitazungumzia hukumu za sala.
Anasema ahkamu, kitabu ahkami sala, kitabu hiki kitazungumzia hukumu za swala.
As-salatu al-mafruḍa, sala za fardhi.
As-salatu al-mafruḍa, sala za المسلمون على lis-salawati al-khamsi awqatan khamsa, kwamba wameafikiana wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa kwamba
Ittafaqa al-muslimuna ala anna lis-salawati al-khamsi awqatan khamsa, kwamba wameafikiana wanaozuoni wa ahlu sunna wal jamaa kwamba swala hizi za faradhi tano hizi zina nyakati tano.
swala hizi za faradhi tano hizi zina nyakati tano.
Hiya, na nyakati hizi, shartun fi sihhati salati, ndio sharti ili swala zenyewe zipate kuswihi.
Hiya, na nyakati hizi, shartun fi sihhati salati, ndio sharti ili swala zenyewe zipate kuswihi.
Sharti ni kitu kilicho nje ya kilichowekewa masharti.
Sharti ni kitu kilicho nje ya kilichowekewa masharti.
Kilichowekewa masharti hakitopatikana mpaka yapatikane masharti, na si kila anapopatikana masharti lazima kipatikane kilichowekewa masharti.
Kilichowekewa masharti hakitopatikana mpaka yapatikane masharti, na si kila anapopatikana masharti lazima kipatikane kilichowekewa masharti.
La,
La,
masharti ya sala hayamo ndani ya sala.
masharti ya sala hayamo ndani ya sala.
Masharti ya sala inakuwa nje ya sala.
Masharti ya sala inakuwa nje ya sala.
Mfano, moja ya sharti la sala ni hizi nyakati za sala, lakini pili katika sharti za sala ni
Mfano, moja ya sharti la sala hizi nyakati za sala, lakini pili katika sharti za sala ni
satrul aura, kujistiri utupu wako.
satrul aura, kujistiri utupu wako.
Kujistiri utupu hautojistiri wakati ule unapoanza kuswali au umo ndani ya sala, utajistiri kabla ya kuanza kuswali.
Kujistiri utupu hautojistiri wakati ule unapoanza kuswali au umo ndani ya sala, utajistiri kabla ya kuanza kuswali.
Kwa hivyo swala kama hautojistiri haitopatikana.
Kwa hivyo swala kama hautojistiri haitopatikana.
Sharti ni kitu kilicho nje ya sala, ya sharti ni kitu kilicho nje ya kilichoweka masharti.
Sharti ni kitu kilicho nje ya swala, ya sharti ni kilicho nje ya kilichoweka masharti.
Kujistiri kuko nje ya sala, unajistiri kule alafu unakuja kusali.
Kujistiri nje ya swala, unajistiri kule alafu unakuja kusali.
Na swala haitoweza kusihi mpaka ilipatikane sharti la kujistiri.
Na swala haitoweza kusihi mpaka ipatikane sharti la kujistiri.
Lakini si kila unapojistiri lazima uswali, si kila unapokuwa umejistiri lazima uswali.
Lakini si kila unapojistiri lazima uswali, si kila unapokuwa umejistiri lazima uswali.
Kwa hiyo sharti maana yake ni hivyo.
Kwa hiyo sharti maana yake ni hivi.
Kwa hivyo nyakati za swala hizi Ni sharti katika shuruti sala.
Kwa hivyo nyakati za swala Ni sharti katika shuruti sala.
Kwa hiyo swala za fardhi wameafikiana wanazuoni wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba nyakati zake ni tano, swala tano na zina nyakati tano, nazo hizo ni sharti la fi sihhati salati, la kusihi hizo sala.
Kwa swala za fardhi wameafikiana wanazuoni Ahlusunna wal Jamaa kwamba nyakati zake ni tano, swala tano na zina nyakati tano, nazo hizo ni sharti la sihhati salati, la kusihi hizo sala.
Wa anna minha awqata fadila, na katika hizi sala kuna nyakati fadila, wa awqata tawsi'atin, na kuna nyakati muwassa.
Wa anna minha awqata fadila, na katika hizi swala kuna nyakati fadila, wa awqata tawsi'ati, na kuna nyakati muwassa.
Wakati fadila ni nyakati zile bora kabisa ambazo fadila, yani ubora ukiswali katika nyakati hizo thawabu zake zinazopatikana zile bora sana.
Fadila ni nyakati zile bora kabisa ambazo fadila, nani bora ukiswali katika nyakati hizo thawabu zake zinazopatikana zile bora sana.
Ama wakati almuwassa ni wakati ambao uko ni mpana, unaiswali swala ile inatosheleza na ukaiswali tena hata kama hiyo hata mara mbili.
Ama wakati muwassa ni wakati ambao uko ni mpana, unaiswali swala ile inatosheleza na ukaiswali tena hata kama hiyo hata mara mbili.
Huo ni wakati kama huo unaitwa wakati almuwassa.
Wakati kama huo unaitwa wakati muwassa.
Wal aslu fi hadha albabi, na dalili ya mlango huu wa kuhusu nyakati za sala, qauluhu ta'ala, dalili yake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala hizi
Wal aslu fi hadha albabi, na dalili ya mlango huu nyakati za sala, taala, dalili yake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala hizi
za fardhi, kanat 'ala almu'minina, ambazo zimekuwa kwa waumini ni fardhi,
za fardhi, kanat ala almu'minina, ambazo zimekuwa kwa waumini ni